Anaitwa Charles Jangalason Byejwe, alizaliwa miaka ya zaidi ya 68 katika kata ya Mwandika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Wengi wetu tunamkumbuka kama mwimbaji wa nyimbo za kupasha. Nyimbo zake nyingi aliimba kwa kuwaambia ukweli watu bila ya kupepesa maneno.
Popo si ndege wala si mnyama, usiwe kama popo, si ndege si mnyama. Kama wewe ni mnyama popo, hayo mabawa ya nini? Kama wewe ni ndege popo, hayo meno ya nini? Kwa kweli nilimstadi sana popo, nikaona haeleweki na hauwezi ukamtabiri kwamba ukampa jina kwamba ni mnyama, kwa sababu kuna mambo yanayomuonyesha kama ni ndege, kama vile mabawa, manyoya. Lakini pia huwezi ukamuita ndege kwa sababu kuna mambo yanamuonyesha tena kama yupo upande wa mnyama, kwa sababu yeye hatagi mayai, Yeye anabeba mimba na kuzaa. Alafu pia ana meno, ana... Sasa ni vitu vya ajabu sana. Yaani nilipomchunguza nikaja kulinganisha na maisha ya watu wengine ambayo yanaonekana pia yako hivyo hivyo, hayaeleweki. Unakuta mtu anajiita Mkristo lakini bado anahirizi. Unakuta mtu anajiita Mkristo lakini ana vinyumba vidogo, vimada, mambo ya kona kona za pembeni pembeni wanaita michepuko na vitu vingine, lakini bado anakwenda kanisani, bado anakwenda kwenye msikiti, bado anakwenda, lakini bado kuna mambo ya ushirikina na vitu vingine.
Tunamjua kama shujaa, mwimbaji mahiri wa nyimbo za kusifu, mtu aliyobarikiwa kipaji na Mwenyezi Mungu. Charles Jangalason Byejwe ni mme wa mke mmoja na katika ndoa yao amejaliwa kupata watoto watatu na ni kiongozi mkuu wa kanisa la Hope for All Nation hofan, makao makuu yake yakiwa Dar es Salaam nchini Tanzania.
Kipindi changu wakati ule sisi tunaimba kuanzia miaka ya 80, miaka ya 90, tulikuwa tunafanya huduma. Uimbaji wetu ulikuwa huduma, haukuwa biashara. Lakini walio wengi waligundua kwamba nikitunga wimbo ukapendwa nitauza, nitapata pesa. Kwa hiyo lile wazo lile ndio likaenda, wakaingia katika uimbaji wakiwa na wrong motive, wakiwa na mtazamo ambao si sahihi kabisa katika mambo ya utumishi.
Mwaka 1988 alianza kuimba akiwa mdogo katika vikundi mbalimbali vya kwaya kanisani, ambapo aliweza kukuza talanta yake ya uimbaji mahali huko. Na akiwa mdogo alipenda sana kusikiliza nyimbo za AIC Makongoro Kwaya kutoka Mwanza na Machakos Town Kwaya kutoka Kenya. Anasema vikundi hivi vya kwaya vilimvutia sana na kumshawishi kufanya bidii kumwomba Mungu na kujifunza kutoka kwao, na rasmi alianza kuimba mwaka 1992 na hadi leo amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwani ameweza kupeleka huduma ya neno la Mungu ndani na nje ya nchi.
Kwa neema ya Mungu alionipa, album zangu kila wimbo ulikuwa na maana na mguso wa kipekee. Kwa sababu nakumbuka pia wimbo wa Kanyumba Kadogo uligusa sana watu, lakini wimbo ambao ulikuja kufunga kazi kabisa ni wimbo wa Usimuige Mbuzi. Huo wimbo hata umenipa connection nyingi sana, mialiko mingi ya nje, nchi za Ulaya, nchi za Afrika. Mpaka sasa ni kwa sababu ya wimbo wa Usimuige Mbuzi. Huo wimbo umetengeneza njia na huo wimbo umenifanya kuwa hivi nilivyo leo.
Pamoja na kufanikiwa katika huduma hiyo, Charles Jangalason Byejwe naye alikutana na changamoto nyingi katika huduma yake, ikiwa ni pamoja na kunyanyaswa, kukataliwa, kukejeliwa na watumishi mbalimbali kuwa hawezi kuimba. Anasema suala la wizi wa kutumia nyimbo zake bila ya kibali kujinufaisha binafsi limemsumbua sana, kwani anaona watu wanafaidika kuliko yeye Kupitia nyimbo zake. Na zaidi anakumbuka sana tukio la kushushwa jukwani katika mkutano wa Injili kuwa hawezi kuhudumu katika mkutano huo.
Nakumbuka mkutano mkubwa sana pale Temeke, alikuwa anahubiri Askofu Moses Kulola, na nikaenda pale na nilikuwa na tepu, maana siku hizo hapakuwa CD, kwa hiyo nikaenda na tepu yangu ya Usiwe Kama Popo na Dungwa Sindano. Kafika pale nikapeleka karatasi yangu, jamani, mimi ni muumini wa kanisa hili, natokea Kigamboni kwa Askofu Nyenye, ninaomba kuimba kwenye mkutano huu. Nakumbuka yule mmoja akaishika ile karatasi yangu na akasema, huyu ni nani? Wakaniita, nikaenda. Wewe ni nani? Nikamwambia. Akaniambia, ina maana wewe kwaya zimefanya mazoezi ni zaidi ya miezi 3 zinakuja kuimba, afu wewe mtu mmoja tu ndio unakuja unataka uje uchukue nafasi usimame hapa uimbe. Huko ni kujitakia makuu, huko ni ajitengae na wenzake, utafuta matakwa yake mwenyewe. Kwani usijiunge na kwaya? Akanifukuza.
Jambo hili lilimkatisha tamaa sana, kwa kuwa hakutegemea kupata changamoto kubwa kiasi hicho kutoka kwa watu wanaomjua Mungu na wanaoijua kweli. Kwa kauli yake mwenyewe anasema aliendelea kumwita Mungu katika magumu yote hayo, na kwa kuwa Mungu alikuwa na makusudi na Charles Jangalason Byejwe, basi vita hiyo dhidi ya shetani vilishindwa kupenya. Na leo ninapokusimulia wasifu huu, anaitwa Dr. Charles Jangalason Byejwe, askofu mkuu wa kanisa la Hope for All National, yani hofan. Dr. Charles Jangalason Byejwe tunamsimulia kama shujaa katika huduma yake ya uimbaji, kwani ameweza kusimama kutoka katika uimbaji na sasa ni askofu mkuu.
Cha kwanza ambacho nakumbuka kikubwa ni kanisa langu ambalo nilikuwa tayari limeendelea na watu mamia. Yule mchungaji niliyemwacha pale akaligeuza na kuliandika jina lingine. Niliporudi niliambulia watu 5, kuanzia mamia watu zaidi ya 300. Niliporudi niliambulia watu 5. Kwa hiyo hicho kwanza kingeweza kunivunja moyo na kunifanya nisirudi tena hata shuleni, kwa kuogopa. Wachungaji wengi hawaendi kusoma kwa kuogopa kanisa langu litachukuliwa na mtu mwingine. Mimi kilichonitia moyo, nilijua hili sio kanisa langu, ni kanisa la Yesu Kristo. Ikiwa huyu mtu amelichukua na kuendelea kufundisha imani sahihi, basi jina la Bwana libarikiwe.
Pamoja na magumu yote aliyopitia, Dr. Charles Jangalason Byejwe anasema kupitia huduma yake ya uimbaji amefanikiwa sana kujuana na watu wengi ndani na nje ya nchi, lakini kikubwa amefanikiwa kujenga na kufungua kanisa lake kubwa lililopo Tegeta A Goba jijini Dar es Salaam. Suala la kufungua kanisa anasema ni wito aliopata kutoka kwa Mungu na askofu mkuu wa kanisa la EAGT marehemu Kulola alibariki maono hayo na Jangalason na kumpa kibali cha kuendelea.
Na kuanzia wakati huo wito, kuanzia wakati huo huo wito ulikaa daima kwenye akili zangu. Kila nilichokifanya kilihusu tu kumtumikia Mungu. Nilipomaliza yale masomo ya diploma ya uchungaji pale Arusha, ulipofika mwaka 2001 ndipo nikasikia sasa kuanzisha kanisa. Na kwa sababu nilikuwa nalelewa na kanisa la Evangelistic Assemblies of God chini ya Askofu Nicodemus Nyenye pale Kigamboni, basi nikaanzisha tawi lake, nikaanzisha tawi la Evangelistic Assemblies of God, yani EAGT pale Riverside Ubungo, mpaka ikafika mwaka 2005, na ndipo nilipo rudi kwenye yale maono ambayo Mungu alinipa mwaka wa 92 ya kuanzisha huduma ya Hope for All Nations, yani hofan Ministries.
Na tofauti na uimbaji, ni daktari na askofu mkuu wa kanisa hilo. Dr. Charles Jangalason Byejwe mpaka sasa amefanikiwa kutoa albamu 6 za picha yani video, audio 7 yani sauti. Kati ya albamu zake inafahamika kama Jifunze kwa Kuku, Mbinguni Sio Mochwari, Mafisadi Mshindwe, Usiwe Kama Popo.
Rafiki zangu sasa ngojeni niwaambie jambo, Niko hewani tena jamani, niwaambie jambo. Mbuzi nyama yake ni tamu mno. Nyama ya mbuzi ukiila lazima ucheke.
Kupitia profaili au wasifu huu Dr. Charles Jangalason Byejwe, tunajifunza kwamba pamoja na manyanyaso, masimango, majaribu, uvumilivu, unyenyekevu na roho ya kusamehe yanaleta ushindi, baraka na mafanikio katika maisha.
Hata haya maono yote unayoona, kazi yote hii kubwa unayoiona hapa ni kwa sababu ya hiyo siri. To finish what you started, to accomplish what you began. Hicho kitu kimenijenga sana, kama Paulo anavyosema, kuchuchumilia yaliyo mbele. Na kweli nikaona nimefika mwisho na nimemaliza. Kwa hiyo kilichonihamasisha ni siri kubwa ya kuhakikisha ninamaliza kila kitu nilichokianza.
Na hii ni The Profile au wasifu wa Dr. Charles Jangalason Byejwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili na askofu mkuu. Nani tutakuwa naye wiki ijayo? Basi endelea kufuatilia kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa kuandika jina la Amka Tumsifu Mungu Star TV, Instagram Amka Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter @TumsifuMungu. Usikose kusubscribe huku ili uendelee kupata mafunzo ya neno la Mungu liletalo faraja ya kweli. Ungana nasi tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu, na Mungu akubariki.
Mume wako ananuna nuna, nikwambie dawa. Siku hizi wala hakubusu, nikwambie dawa. Pilau lenye nyama ya mbuzi, mdalasini na pilipili hoho weka.
Mikiki.